Sababu sio mbaya kila mtu kumiliki sheria, silaha, si ndio?
Sheria ifuatwe.
Sheria zinakuruhusu wewe ukifuata utaratibu umiliki silaha wewe Mtanzania, lakini mpaka ufuate utaratibu.
Ipo kisheria.
Wapo watu wanamiliki silaha kinyemela, kiholela na mpaka wanakutwa nazo.
Tuwakamate.
Leo wanakuja wanakamatwa na vyombo vya dola, wanaenda kutafuta ofisi za Chama cha Mapinduzi kuzichoma moto kwa uhaini wanaofanya wao wenyewe. Tukio walilofanya ni la kipumbavu sana. Wewe unakamatwa na silaha bunduki, unapelekwa kwenye vyombo vya dola, wanakwenda kutafuta lami. Juzi wameanza kuchoma lami baada ya kile kituo cha mwisho, kama unaendelea unaenda wapi? Chipaka. Wamechoma lami, lakini wamekwenda kuchoma ofisi za serikali za kata kwa kigezo kwamba ni shinikizo ili diwani wao au mwanachama wao aliyekamatwa na silaha aachiwe. Kibaya zaidi, wamekwenda mpaka kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi, ofisi ya Mwakakati, wamekwenda kama walivyolipua nyumba ya Mheshimiwa Ayubu Mlimba, wakaenda wakaweka mapetroli, wakaweka vitu vya milipuko, wakaanza kulipua. Bahati nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu sana, anatuongoza vyema wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wakati milipuko hiyo inaanza kulipuka, wanachama waliokuwa karibu wakawahi kwenda kuzima, na vidhibiti vimechukuliwa, vimekabidhiwa kwenye vyombo vya dola. Vitu vya kinyama sana tunafanya, lakini mwisho wa siku mtu amekamatwa yuko ndani lock up, watu wanakaa, viongozi wakubwa walioaminiwa wanahamasisha maandamano ili yaende kama sehemu ya kushinikiza aliyekamatwa aliyeko lock up atolewe. Wanakwenda mpaka jeshi la polisi. Ndugu zangu, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imeapa kutofanya mzaha. Yeyote ambaye atajipeleka tumbo mbele kifua mbele ataumia. Sasa hivi ziko silaha ambazo vyombo vya dola wanazo, lakini hazina kazi. Iwe ni familia ambazo zitaingia kwenye mateso makubwa ya kipumbavu. CCM oye! CCM oye! Sasa yaliyofanywa ya ajabu kwa matukio yaliyofanywa, Chama cha Mapinduzi tuna maelezo yafuatayo. Chama cha Mapinduzi wilaya Momba tumechoshwa na vitu vyote vya kihuni na vya kipumbavu na vya kihaini ambavyo vinafanywa na vyama vya upinzani. Tumechoshwa. Wao wana vijana na sisi tuna vijana, lakini bahati nzuri hata sura zetu zinaonekana. Ukimsikia kijana kiongozi wa chama cha upinzani ana miaka kuanzia 45 mpaka 50, lakini leo nayezungumza ndiye amiri jeshi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Momba mwenye miaka 35. Unaweza ukaona namna gani Chama cha Mapinduzi kimesheheni vijana wa kutosha. Nguvu tulio nayo ni kubwa tukiamua kujibu mashambulizi, lakini kwa sababu tunathamini familia zao, tunathamini maisha ya vijana hawa ambao wameamua kukitumikia Chama cha Mapinduzi, hatukuwa tayari kuyajibu mashambulizi. Hatukuwa tayari kuyajibu mashambulizi ni kwa sababu tunaona serikali iko imara, vyombo vya ulinzi na usalama viko imara kwa ajili ya kulinda maisha na mali za wananchi wote wa Tanzania. CCM oye! Tunawataka serikali, mkuu wa wilaya na jeshi lake lote wachukue hatua kali za kisheria juu ya watu waliokamatwa na watakaokamatwa kutokana na uvunjifu mbalimbali wanaofanya, hasa sisi wanasiasa tuwe ni sehemu ya mfano. CCM oye! Kwa maneno haya niliyosema, kesho naomba niwaalike kwa watakaojaliwa kufika ofisini. Tutakuwa na press ambayo tutazungumzia maendeleo mbalimbali yaliyofanywa kwa usimamizi wa Chama cha Mapinduzi wa moja kwa moja katika wilaya Momba, lakini hasa mji wa Tunduma, baada ya waheshimiwa madiwani kusimamishwa kufanya kazi kwa muda zaidi ya mwaka mmoja na bajeti mbalimbali ambazo zilipitishwa na viongozi wa serikali wakiongozwa na jemedari wa wilaya hii Mheshimiwa Juma Saidi Ilando, mkuu wa wilaya ya Momba. Mambo Mengi aliyofanya mpaka kupitisha bajeti na fedha mbalimbali ambazo ndizo zilizofanya ikatengwa kilomita 1 ya lami katika mji wetu wa Tunduma, madiwani wote wa Chadema pamoja na wa CCM wakiwa wamesimamishwa hawapo kazini, baraza la halmashauri likiwa halipo kazini, lakini timu ambayo ilikuwa iko kazini ikifanya kazi kuhakikisha inapitisha bajeti kwa ajili ya maendeleo tunayoyaona, barabara na vitu vingine, visima na zahanati, vituo vya afya, wakiwa hawapo. Leo wanaona mpaka aibu. Maendeleo yanafanywa kwa kasi. Baada ya wao kurudi, kazi kubwa wanayoifanya ni kupiga picha, kupiga picha mbele ya miradi ambayo wakati pesa zinatengwa wao hawakuwepo, lakini wanaenda mbali, wanaenda kuwadanganya wananchi kwamba wao ndio wanaoleta hayo maendeleo. Siasa za upofu zilishapitwa na wakati.